Taarifa ya habari kwa habari za michezo na burudani, bado uko nami Ali Isa. Wanachama wa klabu ya Yanga mkoani Mbeya wamepinga hatua ya katibu mkuu wa klabu hiyo Dr. Jonas Tiboroha kujiuzulu wadhifa huo kwa maelezo kuwa kiongozi huyo ameshinikizwa kufanya hivyo na kikundi cha watu wachache kwa maslahi yao binafsi. Kutokana na hali hiyo, wanachama hao wamemwomba mwenyekiti wa Yanga Yusuf Manji kutoridhia hatua hiyo ya Tiboroha na badala yake achukue hatua za kuhakikisha kiongozi huyo anaendelea na majukumu yake ndani ya Yanga kwa maslahi mapana ya klabu hiyo. Kutoka Mbeya, Mkombe Zanda ana taarifa ifuatayo.
Hatukubaliani kabisa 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 na suala hili, hatulitaki hata kulisikia.
Ni msimamo wa wanachama wa klabu ya Yanga mkoani Mbeya wa kupinga hatua ya Dr. Jonas Benedict Tiboroha kujiuzuru wadhifa wa katibu mkuu wa klabu hiyo, na sasa wanamtaka mwenyekiti Yusuf Manji kuliangalia kwa umakini suala hilo.
Na nini nachomshauri sana Yusuf Manji, mwenyekiti wetu, atumie sana busara, tena atumie busara za leo, asisikilize maneno ya watu wachache walio karibu naye ambao wanaweza kuzua maneno ya uongo kwa Dr. Jonas Tiboroha kumzushia ili mradi yeye aafiki kujiuzulu, atakuwa amefanya kosa kubwa sana.
Yanga mkoa wa Mbeya wanaamini kuwa kujiuzulu kwa Dr. Tiboroha kumetokana na figisu figisu za watu wachache waliozoea kuigeuza Yanga shamba la bibi.
Tiboroha ameziba mianya ya pesa, ametengeneza mshikamano, amejenga Yanga iwe moja. Sasa hawataki, wanataka tupalanganyane ili wapate kutengeneza maslahi yao binafsi.
Ni Yanga maslahi ambao wamekaa kwa ajili ya kutafuta maslahi ndani ya klabu ya Yanga, hawawezi kukubaliana na Tiboroha, na ndio wanaotuletea chokochoko hizi.
Wanachama hao wanaamini kuwa figisu figisu hizo zina lengo la kuihujumu timu yao.
Mechi tarehe 20 na Simba, mechi inakuja, tunaposhindana kimataifa. Kwa nini uze mgogoro ukuja? Kama wanadai hasara imetua Mbeya, hasara imetua Mbeya, Dokta hahusiki na lolote, hakuwepo kwanza kabisa, timu inakuja huku Mbeya.
Dr. Tiboroha ambaye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kitivo cha elimu ya viungo amejiunga na Yanga mwaka 2014 na katika taarifa yake ya kujiuzulu amesema hatua ya kujiondoa katika klabu hiyo sasa inampa fursa nzuri ya kumtumikia mwajiri wake chuo hicho. Mkombe Zanda, Star TV, Mbeya.